Kitabu cha Isaya 6:8, neno la Mungu linasema, nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi.
Yes.
Naye akaniambia,
Okay.
enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Mungu alimwambia Isaya kwamba kawaambia watu hawa kwamba watasikia lakini hawataelewa. Halo? Watasikia lakini hawataelewa.
Nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ehe.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Ehe. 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 Yes.
Manabii wa AK walikuwa wanaume na wanawake wa Mungu ambao
Manabii zamani walikuwa ni wanawake na wanaume. Walikuwa ni wanawake na nini? Walikuwa ni wanawake na nini?
na wanaume.
Ukiingia mahali kwenye mafundisho mengine watakwambia ukimwona mtu amesimama madhabahuni ni nabii anamtumikia Mungu, huo ni uongo. Si mnasikiaga hayo mambo? Sasa hapa tunasoma kitabu cha Mungu. Tuko pamoja. Anasema hivi, nafasi ya manabii katika historia ya Waebrania, manabii walikuwa ni wanaume na wanawake wa Mungu ambao walikuwa juu kiroho kuliko wenzao. Hakuna aina ya watu katika maandiko mbalimbali wanaotoa picha ya kuvutia zaidi kuliko manabii. Halo? Katika maandiko mbalimbali wanatoa picha ya kuvutia zaidi kuliko anasema hakuna aina ya watu katika maandiko mbalimbali wanaotoa picha ya kuvutia zaidi kuliko manabii. Umenielewa vizuri? Maana yake hawa walikuwa wanavutia, kwamba namna yao ya kutenda kazi ni namna isiyokuwa ya kawaida. Tuko pamoja? Ehe. Wanatoa picha ya kuvutia zaidi kuliko. Ehe. Anasema makuhani, waamuzi, wafalme, ngoja nirudie, wanaume na wanawake wa Mungu ambao walikuwa juu kiroho kuliko wenzao. Hakuna aina ya watu katika maandiko mbalimbali wanaotoa picha ya kuvutia zaidi kuliko manabii. Makuhani, waamuzi, wafalme, washauri wenye busara na watunga zaburi wote walikuwa na nafasi ya tofauti katika historia ya Israeli, lakini hakuna katika hawa aliyeweza kuinuka na kufikia nafasi ya manabii. Sijajua kama ninaeleweka vizuri. Kama namuona mtu mmoja anataka kupiga chafya kwa sababu aliambiwa na askofu kwamba hakuna manabii duniani, taelewa tu. Halo, walikuwa na nafasi ya kuvutia na nafasi tofauti katika historia ya Israeli, lakini hakuna katika hawa aliyeweza kuinuka na kufikia nafasi ya manabii au aliyeendelea kuleta ushawishi zaidi katika historia ya ukombozi iliyofuata. Manabii walileta ushawishi mkubwa katika uandishi. Halo, hii inaonekana katika mgawanyo wa sehemu tatu za wa Biblia ya Kiebrania: Torati, manabii na maandiko. Halo, mgawanyo unaojulikana kama manabii unajumuisha vitabu sita vya kihistoria vilivyoandikwa kutokana na mtazamo wa kinabii: Yoshua, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Ehe, anasema yawezekana kwamba waandishi wa vitabu hivi walikuwa manabii. Pili, kulikuwa na vitabu 16 mahususi. Halo, vya kinabii, Isaya hadi Malaki. Hatimaye Musa, mwandishi wa vitabu vitano vya kwanza vya Biblia, Torati, alikuwa nabii. Hivyo theluthi mbili kamili ziliandikwa na manabii. Ndio maana ukiingia kwenye Biblia kuna mahala pameandikwa, mwaminini Mungu mtadhibitika, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Mafanikio hayako kwa Mungu, mafanikio yako kwa wale aliowatuma. Kuna mtu ananielewa vizuri? Manabii wamegawanyika katika nafasi tofauti tofauti. Manabii, kuna manabii ambao unaweza ukawaendea, hawawezi kukufungua. Anaweza kuona mambo yako, anaweza kukwambia vitu, lakini hawezi kukufungua. Hilo ni grupu la pekee yake. Kuna nabii ambaye anaweza akakwambia akajua shida yako, lakini akaweza kukufungua kwa kiwango kikubwa sana. Halo? Kwa hiyo lazima ujifunze haya mambo kwamba ni namna gani, na ndio maana sasa ukija kwetu sasa, namna yetu ya kuoperate katika madhabahu ni tofauti. Wakati mwingine umezoea ibada zingine, labda kwa mfano ibada za kina ibada za labda za kiaskofu, labda ibada za kichungaji. Unaona umezoea kwamba ukienda kanisani unakaa kwenye kiti, alafu mchungaji anakuja pale, sifa zinaisha. Baada ya pale waimbaji wanaimba pale, neno la Mungu linahubiriwa pale. Baada ya hapo alafu watu wanaanza kusifu, wanaanza kuimba, wanaanza kutoa sadaka na wanaambiwa hilo ndio neno la Bwana. Alafu watu wanatoka wanakwenda nyumbani. Alafu mnaishia pale, mnaomba, mnahubiriwa dhambi zenu kwamba mmetenda dhambi sana, mtaenda motoni, hamtakaa muone Mungu, mnapata matatizo kwa sababu mna dhambi nyingi na mambo kama hayo. Lakini utaambiwa historia ya Petro namna alivyokuwa, namna ambavyo Petro alimkana Yesu, utaambiwa mambo mengi sana pale. Lakini ukijaribu kuanza ndani yako wewe kama mtu uliyekaa kanisani, una matatizo kadha wa kadha ambayo unataka Mungu akusaidie, lakini hupati ufumbuzi. Maana yake kuhani aliye katika madhabahu hawezi kuona kile kinakusumbua na hawezi kukusaidia. Akiona tatizo lako limekuwa kubwa, atakwambia funga na kuomba siku kadha wa kadha. Kuna mtu ananielewa sawa? Halo? Sasa unapokuja kwetu sisi, unapokuja kwangu mimi, tarajia kupata vitu vya tofauti. Utakuta mimi nitatumia chumvi, nitakwambia chumvi hapa, nitakwambia mafuta yale pale, nitakwambia fanya hivi. Ibada yangu inakuwa haizoeleki. Kwa nini? Kwa sababu wingu na ile kofia niliyovaa ni kofia ya kitume na kinabii, iko juu yangu. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa kukubali kile ambacho ninachokupa. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo Bwana alivyoniita. Halo? Nimekusomea pale. Anakuonyesha kwamba kwenye historia ya Biblia manabii walikuwa na picha ya kuvutia kuliko watu wengine katika historia ya Biblia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba aliye mbele yako ana nguvu, anatembea katika wingu la kinabii. Kuna mtu ananielewa sawa?